Kitabu hiki unachokiona kina maajabu makubwa sana. Miaka ya nyuma tulikuwa hatutambui kabisa kama kuna Mungu. Tulikitumia kitabu hiki kufanya kufuru kubwa. Tulikuwa tukikitumia hiki kitabu kufufua wafu na kuwarudisha makaburini. Tulikuwa tukiwafufua na kuwapa mali zetu ili watufichie, na tukihitaji tulikuwa tukienda kuwafufua. Ila baada ya miaka kupita, tukatambua kuwa kuna dini na Mungu. Watu wengi wakaacha kuabudu mashetani. Tukatambua tulichokuwa tukikifanya ni dhambi. Mayako ya kale yamepita, tugange yajayo. Hiki kitabu haustahili kuwa nacho. Mjomba,
Eh, uncle.
hiyo ndio historia hiki kitabu,
Sawa sawa.
na si kama mimi nakukataza usishike hiki kitabu. Hichi kitabu kina madhara makubwa sana.
Nimekuelewa kabisa my uncle.
Ndio hivyo.
Wala usijali, tupo pamoja sana.
Naomba uende ndani ukaniletee kile kisanduku changu cha kuhifadhia vitabu.
No problem uncle. Wow!
Kuna mtu kaibiwa hapa.
Hapana my uncle. Appreciate you.
You appreciate me?
Yes.
Are you understanding?
I understand my uncle.
Lazima uwe strong mjomba.
Yeah.
Sawa?
Sawa my uncle.
Unataka uwe na nguvu ya mamba kumai.
Okay.
Wakati mwingine unatakiwa uwe kama mwamba wa Lusaka.
Oh yeah.
Ukisikia kichuya ujue tayari.
Uncle, wewe ni simba wewe.
Ya, ni simba. Sijui nikuite wewe ni Yanga.
Oh no, my uncle. I'm not younger. Mimi Kambale? Ah, no, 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 no. Good, you like good job, my uncle.
Thank you.
Okay, all right, man.
Semaji.
Ah, shemeji wewe. Niambie shemeji yangu.
Ah, mzuri sana.
Vipi mzima?
Ah, msimu.
Niambie.
Nashukuru Mungu. Mbona na haraka haraka naenda haraka haraka kama mwendokasi?
Naenda hapo kwa Mkweche mara moja.
Aha, basi hakuna mbaya. Mwambie ile Mkweche kwamba mimi rafiki yako Motika nataka kunya hapo kwake nazungumza naye maneno mazuri.
Sawa, usijali.
Haya.
Nitafikisha shemeji.
Naona nanenepa nenepa. Mambo sio mabaya hiyo.
Ah, mjomba huyo.
Oh, mjomba.
Shikamoo.
Marahaba, karibu sana mjomba.
Asante, naona unasoma soma.
Mjomba bana, tunakumbuka yale mambo ya kale.
Sawa, sio vibaya. Vipi, Mkweche nimemkuta?
Ah, Mkweche, kwani hujapishana naye huko ulipotoka?
Hapana, sijakutana naye.
Basi itakuwa amekwenda kwa rafiki yake Motika. Si unamfahamu Motika? Ndio atakuwa ameenda huko.
Basi sawa mjomba, acha mimi nimwahi.
Haya mjomba, karibu sana mama. Haya.
Ooh. Yeah. Good.
Jomba,
Hey, mjomba.
be careful.
Nimekuelewa mjomba.
Lazima uwe strong. Lazima uwe na nguvu ya mamba kumai. Sawa?
Okay, my uncle.
Umeelewa eh?
Yeah. Huyu ataniua huyu. Ah! Ah!
Nisikilize shemeji, mimi nishajua mipango yenu. Kumbe na Mkweche lengo lenu moja eh. Mda ule unaniambia eti ukienda kwa Mkweche mwambie na shida naye. Kumbe huo ulikuwa ni uongo. Nyie mnajua mipango yenu. Mnajua mna wanawake zenu huko. Shemeji, nilikuwa nakuamini ila sasa hivi sikuamini tena.
Oya ya, oya ya. Sikiliza shemeji, nakwambia jambo moja tu. Mimi tangia nakuwa katika kijiji na amesoma na ile Mkweche. Yeye alikuwa mbele, mimi nyuma yake. Hajawahi kuwa na tabia mbaya namna hiyo. Na naamini ile rafiki yangu kwanza ana akili nyingi sana. Na anaheshimu mwanamke kwa sababu anakwambia mwanamke ndio maana sisi wanaume tuko dunia. Bila mwanamke sisi wanaume singekuwa dunia. Mimi yule jamaa naamini hawezi akafanya hiyo kitendo. Na kama umefika kwa mjomba wake kuambiwa kwamba amekuja kwenye boma yetu, nyumbani yetu sisi, lakini hajafika. Naona mimi hajafika, nyumbani yetu hajafika. Atakuwa labda na matatizo amepata. Ile ni binadamu, anaweza akapata matatizo. Anaweza akagongwa na nyoka, anaweza akagongwa na gari, anaweza au anakuwa na shida nyingine. Najua hata mjini kuna foleni ya magari. Na huku kijijini inawezekana kakuta foleni ya watu kwenye duka nasimama nasubiri nanunua bidhaa. Kwa hiyo mimi nakutoa wasiwasi, usiwe na wasiwasi namna hiyo. Punguza pressure mama yangu.
Yaani shemeji, ile nalo neno. Mimi nimekuelewa shemeji yangu. Alafu ukiangalia Mkweche mimi hajawahi kunifanyia hivi.
Ndio.
Ndio maana moyo wangu unakuwa na hofu. Basi nakuomba shemu, wewe fanya kama tulivyoongea. Ili mradi na mimi moyo wangu uondokane na hofu.
Unapoongea nakumbuka maneno ya Mungu. Yameandikwa, tusihukumu duniani tusije tukahukumiwa mbinguni. Kwa hiyo tusihukumu sana Mkweche. Tusihukumu.
Sawa shemu, mimi nimekuelewa basi. Haya, nashukuru sana.
Haya shemeji.
Basi hata mimi niwahi nyumbani.
Haya, hamna shida.
Haya poa.
Jamani, watu wanajua apenda sana. Hiyo mwanamke amependa kweli. Na anawezekana huyu mwanamke akanywa chai na pilipili kwa upendo tu.
Yes. Utakuja kuamini kama mimi nakupenda wewe kwa dhati. Zakia, tafadhali naomba mimi usinifananishe na wanaume wengine. Umeelewa? Usinifananishe kabisa na wanaume wengine. Mimi nakupenda wewe kwa dhati kama ninavyokuambia. Haya maneno nakwambia ni ukweli kabisa. Mjomba ndio alosababisha haya yote. Naomba unielewe hivyo. Mimi nakupenda na siwezi kukuacha wewe.
Acha kuniogopea Mkweche. Mkweche wewe unipendi mimi. Hivi ungekuwa unanipenda, ungenifanyia kama ulivyonifanyia. Wewe sema tu na wanawake zako.
Zakia, hebu sikiliza. Mimi nakupenda sana wewe. Tafadhali hebu usinifanyie hivyo. Eh? Mimi nakupenda sana wewe. Hicho nilichokwambia ndiyo ukweli mtupu. Mjomba pale ulivyokuja pale nyumbani, kiukweli kabisa mimi nilikuwepo. Na ulichokiona pale alichokalia mjomba sio kiti kile, nilikuwa ni mimi mwenyewe niko chini, amenikunja na amenifunika shuka. Na akaniambia kabisa mtu yote akija wewe usiseme chochote. Si unajua tena mjomba alivyokuwa mtu wa mazoezi. Kwa kiukweli kabisa mpenzi wangu mimi nakupenda. Sema yote yanasababisha mjomba. Hebu naomba unielewe Zakia bwana.
Basi sawa Mkweche, mimi nimekuelewa. Ila jambo moja, naomba usije ukanisaliti.
Naam.
Usije ukaniumiza Mkweche.
Siwezi. You never know. Siku yoyote mimi na wewe tunaweza tukaoana. Kwa hiyo nakupenda pia.
Sawa.
Ningeomba mkono wako taratibu. Naomba upokee busu langu tafadhali.
Bwana Kipirau,
Sema.
Mimi nina jambo moja nataka tuzungumze. Siku zote Waswahili wanasema dume la mbwa lina uwezo wa kumfuata mwanamke popote pale alipo, iwe kushoto au kulia, kushoto au kulia, mashariki, kusini, magharibi na kumalizia na kaskazini. Lengo lake ni moja tu.
Hebu tuende kwenye pointi bwana. Mbona maneno mengi?
Labda nije kwenye pointi ya msingi. Bwana Kipirau, mwanangu ameona jiko kwenu, lakini jiko la hilo sio la Mchina wala sio jiko la mkaa au majifa matatu. Ameona mwaneno. Umenielewa Bwana Kipirau? Umenielewa Bwana Kipirau?
Nakuelewa.
Na kingine Bwana Kipirau, hata dini zinasema unatakiwa mtu unapofikia kwenye umri wa kuoa uoe, sio kuzaa watoto nje ya ndoa.
Sawa sawa.
Au unasemaje Motika?
Maana siku zote kama mtoto unapatikana kwenye njia ya lami, basi atakuwa ni panyarodi.
Mona? Kwa hiyo basi kupepesa macho Bwana Kipirau.
Barua hii.
Barua hiyo kaka.
Haya, maliza maneno.
Kwa hiyo Bwana Kipirau, hilo swala liende haraka haraka, sawa mama?
Sisi bwana tunashukuru, tumepokea barua. Tutaongea na mwenetu, tutamuuliza. Akikubali, akiwa na taarifa ujaji wa hii barua, tutakaa chini, tutaisoma, tutarudisha majibu. Sawa, si mmejipanga lakini?
Swala la kujipanga Bwana Kipirau halina shida. Na wenyewe wanasema ya kwamba mchuzi wa mbwa hutakiwi kuunywa wakati umepoa, unatakiwa unywe wa moto moto.
Haya sawa, hamna shida.
Na usio?
Haya, hamna shida.
Au unasemaje mama?
Sawa sawa baba.
Haina shida.
Maneno mengi ndio kuja kudondokea huko.
Bwana Kipirau. Alafu naomba nikwambie jambo moja Bwana Kipirau, mimi na wewe tunafanana kidogo sana. Excuse. Mimi na wewe tunafanana kwa sababu yaani wewe una udogo wa mbuzi, mimi nina ukubwa wa ng'ombe.
Una maana gani?
Ng'ombe na ukubwa wake lakini hana ndevu.
Nimeshakuzoea bwana, asante bwana, nimeshaipata barua. Nashukuru.
Haya, umeelewa eh?
Haya bwana. Nimekuelewa.
Motika, hebu tugonge cheers kidogo.
Bwana Kikulu.
Haya
Du! 3500.
500.
Mbona unamdhalilisha binti yangu?
Banko, I can't believe. Hawezi amini ile mahali ndogo sana, shilingi 3500.
Motika,
Yes.
acha kuwa na mawazo mgando. Wewe unashangaa 3,500. Sisi enzi ya uhai wetu tulikopo tunaoa kwa shanga.
Oh my God.
Motika,
Yes.
achana naye huyo. Ana roho ngumu mno. Maana marehemu bibi alisha kunihadisia huyo.
Hata mwanamke wake huyo akumzika.
Hivi Mkweche, kwa nini unanizalilisha sana mimi? Kweli Mkweche kwenye barua una 3500 kweli jamani?
Anko, naomba nizimie.
Mkweche, mimi naona siku zinazidi kwenda na mahali wewe bado hujaleta nyumbani. Sawa, mimi nakupenda, lakini kuna wazazi pia. Na kithibitisho cha kuwa mimi na yeye tunapendana, wewe ni kuleta mahali nyumbani. Mimi naomba nijibu. Ni lini utaleta mahali nyumbani?
Zakia.
Me.
Zakia. Kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu yeye ndo anagawa riziki. Mimi nilikuwa naombi kwako. Kama itawezekana, naomba siku ya leo niweze kutafakari. Alafu then nitakupa majibu. Nikwambie lini mali nitakuja kutoa.
Unaniahidi?
Yes, I promise.
Basi sawa, mimi sina neno juu ya hilo.
Basi keti chini tuweze kuzungumza.
Mama, asante sana.
Ah, karibu tena baba.
Ah, shukrani mama.
Karibu.
Ah, shukrani.
Mama wewe.
Nakwambia kuna jua.
Pole mama.
Naona kuna ugeni. Nani yule?
Yule kijana ni mgeni hapa. Ila jana katika mizunguko yake na mwenyeji wake amekuona wewe. Ametokea kukupenda. Ameelekezwa hapa ni ana madhumuni aje atoe barua akuoe.
Mama, tuseme umesahau au vipi? Mama, unajua kabisa kama mimi na mchumba na tayari nimetolewa barua. Sasa hilo jambo linawezekana vipi?
Barua tu katoa shilingi 3500. Hiyo mali si 150.
Lakini mama, haya ni masuala ya kuongeleka tu.
Ah,
Mama! Mama! Mkweche, huo ndio ukweli. Na wala mimi sijashirikiana na familia yangu. Ni wao wenyewe tu wamekaa na kupanga. Na kama nilivyokueleza, mimi kijana sifahamiani naye. Ni yeye tu amekuja na anahitaji kumtolea barua.
Leo ndo nimeamini. Kama hauna pesa, basi na mapenzi hakuna. Wanawake wana mmejawa na tamaa tu.
Mkweche, hebu naomba nielewe basi. Mimi kama nilivyokueleza, kijana sifahamiani naye. Na mimi ningekuwa sikupendi, nisingekueleza hili. Mkweche, mimi sipo tayari kuolewa kabisa na wewe kijana. Naomba nielewe.
Huna lolote wewe. Ungenipenda mimi usingefanya haya yote haya.
Mkweche, hebu jaribu kunielewa basi mpenzi wangu. Mimi lengo la kukwambia hivi, nataka utafute pesa uje kumtolea mahali mimi. Na kingine, mimi nakupenda sana Mkweche. Na nipo tayari hata kufa kwa ajili yako.
Yeah. Wewe uko tayari kufa kwa ajili yangu?
Nipo tayari ndio.
Maneno yako yameuchoma sana moyo wangu. Kuna wazo nimelipata katika kichwa changu.
Wazo gani?
Mjomba wangu ana kitabu chake kile ambacho anapenda kukisoma mara kwa mara. Mjomba wangu ana utajiri mkubwa sana ambao yeye ameuhifadhi. Kipindi cha nyuma mjomba wangu alivyonihadisia, wao enzi zao walikuwa hawana benki. Umeelewa eh? Wala hawana siji vibubu wala nini. Wao walikuwa wanatumia sana ushirikina, uchawi mara nyingi sana ndio walikuwa wanatumia. Sasa wanachukua mali zile. Kile kitabu unachokiona anachokisoma, wanaenda makaburini, wanasoma yale maandishi ambayo yapo kwenye kitabu, wale wafu wanafufuka pale makaburini.
Baada ya hapo wanawakabidhi wale wafu mali, wanapotea nazo. Kwa hiyo hiyo ndo walivyokuwa wanafanya kipindi hicho. Sasa nikajaribu kumshirikisha mjomba. Nikamwambia, sasa mjomba, umaskini huu tuliokuwa nao mjomba wangu, mimi nateseka, eh? Kwa nini mjomba usisome hicho kitabu kwenye makaburi ukafufua wale wafu wakakukabidhi mali zako tukawa matajiri sisi? Mjomba yeye hataki hata kusikia hilo swala. Anakwambia ukifanya hivyo unaweza ukasababisha maafa makubwa katika ulimwengu. Wafu wanaweza kaja wakasumbua tena ulimwengu kwa mara nyingine. Sasa sielewi mjomba, na sijui mimi nifanye nini kiukweli.
Mkweche, unajua ulivyoniambia hivyo kidogo nimepata wazo. Alafu kama nilivyokuambia, mimi natamani yani wewe upate hela uje nyumbani unitolee mahali. Kwa mimi ninavyoona na ninachokushauri ni bora uje kitabu. Ili mradi upate hela.
Ni kweli, kwa sababu siku zote wahenga wanakwambia chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Ni kweli kabisa.
Okay, so what next?
Kukiiba tu.
Haya, ngoja tuone hapa.
Haiwezekani.
Ngoja tuguse. Otika, kama nilivyokuambia kuhusiana na shemeji yako hapa,
Ndio. Ndio.
nimezungumza naye mengi, sawa, lakini kikubwa ni juu ya kitabu.
Sukuma hiyo.
Yeye anasema niibe kitabu. Sasa nikasema ngoja nile hapa.
Oh!
Piga hapo.
Naua.
Kwa hiyo nikasema siwezi kufanya hili peke yangu, kwa sababu wewe ndio rafiki yangu mkubwa hapa. Nikasema nikushirikishe, alafu nijue ndugu yangu utanipa mawazo gani hapa.
Mimi nataka nikwambie kwamba hiyo ushauri aliyokupatia shemeji yangu ni ushauri mzuri sana. Mbona amenibana bana?
Ngoja ni unacheza wewe sasa.
Unakuwa kama Messi. Sasa mimi naona iko sahihi.
Kama ndo hivyo, mimi nataka unishauri sasa, tunafanyaje kile kitabu?
Jambo ndogo sana. Utajiri huo, utajiri huo, maana wewe ukipata na mimi nishapata.
Sukuma kete hapa.
Na naona tamu sana kukwambia neno la muhimu sana.
Na ni kweli kama unavyosema, nikipata mimi na wewe umepata, kwa sababu cha kwako wewe ndo changu mimi.
Ndio.
Basi sawa. Basi ni jambo zuri hili. Mimi nitakachokifanya, labda kwanza nikajaribu kumshirikisha mjomba. Kama mjomba atakataa, basi nitajua mimi mwenyewe nichukue hatua gani.
Kwa jinsi ninavyojua ile mjomba wako mkorofi, kama akishindwa wewe kukupatia kwa roho safi, mimi naenda kuiba kiroho mbaya.
Basi ili naona pengine wewe ndio unaweza ukanibana zaidi.
Na hapo ili onekane kwamba maendeleo yangu yanaikuja vizuri, naona kabisa tukipata tajiri mimi nitakuwa tajiri kuliko wewe.
Basi ngoja tuone basi nitafanyaje.
Nakula kwanza hii mbili.
Kula alafu nitajua mimi nitafanyaje juu ya kitabu, au si?
Ndio.
Haya.
Kwa hiyo sasa hivi tayari tushaanza kukasirikia, si ndio? Nakuuliza, umeanza kunikasirikia mimi?
My uncle is not fair.
Mimi sikutendei fair wewe. Mkweche, umeamua kunitusi. Ina maana mimi sikutendei fair.
Mjomba sio kunifanyia hivyo bwana mimi. Mimi mjomba nataka niulize kitu kimoja. Umeelewa sijui? Kama inavyotajwa na wahenga wenyewe kuwa siku zote mjomba ni mama. Lakini wewe utendi haki, mimi natakiwa nideke kwako wewe.
Kwa hiyo ulitaka nikupe ziwa unyonye.
Labda pengine.
Umeamua kunitusi eh? Sikiliza nikwambie Mkweche, wakati mwingine unatakiwa utumie nguvu ya mamba kumai. Wewe ni mtoto wa kiume
Wewe unitendee mimi fair. Wewe mjomba kweli kwenye barua kuweka shilingi 3500 kweli?
eh?
Aha.
Sasa wewe ulitaka mimi niweke kiasi gani cha pesa?
Anko, sikiza nikwambie bwana, wewe unawekaje 3500 kwenye barua? Hiyo ni bei ya dela Tandale pale.
Ndiyo nataka unieleze. Ni ulitaka mimi niweke kiasi gani cha pesa?
Yaani mjomba, leo ndo nimeamini.
Masai kutembea na lungu sime sio fashion, ana nidhamu ya uoga. Mjomba, hiyo mjomba shilingi 3500 naweka. Wewe unatakiwa uweke shilingi 15,000 kwenye barua, wenzako wanaweka hivyo. Mpaka 10,000 mpaka 30,000.
Ulinipa hiyo pesa ya shilingi 10,000, 10, 15.
Nani mama?
Hata kama mimi ni mama, mimi usinite mama, mimi ni mjomba. Ingawa mjomba ni mama.
Tutajua cha kufanya sasa. Mjomba wewe si unaona la? Umeelewa sijui? Mimi nitajua cha kufanya.
Unataka kufanya nini?
Ah, mimi nitajua tu.
Labda nikwambie kitu. Farasi uliompanda wewe, mimi nishapanda mama yake muda mrefu. Na nikwambie kitu. Sawa? Usije kusubutu ukachukua kile kitabu ukaenda kufanya unajua kuyafanya wewe. Umenielewa? Kile kitabu hakikuhusu.
Mjomba, kwenye vita ukienda, ukipigwa bastola ya kalio unaonekana we muoga, ulikuwa unakimbia. Sasa mimi sio muoga, nitaiba kweli.
Ah. Kwa hiyo tayari ushaanza kuota majivu ya mababa.
Ah, sina maana hiyo mimi.
Usije ukathubutu ukafanya hivyo unavyofanya. Umenielewa? Alafu nikwambie kitu kimoja Mkweche. Wewe ni mtoto wa kiume mjomba. Lazima uwe unatumia nguvu na akili. Usikae tu goigoi. Tumia akili. Kuwa na nguvu ya mamba kumai.
Sawa. Nashukuru. Ila mimi nitakachokifanya siku naita vijana wenzangu watatu, Masai na wengine, tunabeba nyumba tunaenda kuuza poso.
Unasemaje? Are you serious?
Yes, my uncle. I'm serious. It's not serious, my uncle.
Me?
Yes, you.
I can't believe my nose. Why to there unavunja ring my bandas?
Because you is not fair.
Ah, okay. Open the door, shutting the window.
Okay, no problem, my uncle. It's you shut up, you man is toilet. Of course.
Thank you.
Kama naomba mali, omba nyingi nyingi ili tugawane pasi kwa pasi. Sio naomba tena ndogo ndogo.
Sawa. Shika hivi. Ukurasa wa kwanza tunatakiwa tuyape mgongo makaburi. Tulia huo moto. Sasa hivi.
Naona mwanga.
Hapo sawa. Wakuu, nimekuja mimi mtoto wenu mwenye mali zangu nilizozificha. Naomba mnikabidhi mali zangu. Wakuu, naombeni mali zangu.
Naombeni mali zangu.
Naombeni mali zangu. Naombeni mali zangu.
Naombeni mali zangu.
Naombeni mali zangu.
Naombeni mali zangu.
Kurasa mwingine msima. Geuke na sisi kuangalia kupokea mali huko. Tukatumie wenyewe.
Naona mali imezidi kwa nyingi.
Haswa tu.
Masai!
Nani?
Shia.
Eh bwana.
Rafiki.
Ah.
Hii nguo yangu bwana.
Na wewe vaaga pensi bwana. Mimi nikajua shuka.
Alafu wewe unasarau mimi sana.
Mjomba, hebu mpigie kwanza simu.
Nimpigie simu.
Mpigie kwanza.
Haya.
Ah basi bwana.
Tena nimekuona wewe una matatizo.
Tusigombane mbele ya mazombi.
Kinanitesa kijani ulichonivisha kifuani, yani umekwenda mbali umbali, na ile picha ukutani.
Vipi tena?
Amenikatia simu.
Amekata? Itakuwa mtandao mjomba, hebu mpiga tena.
Kwa kweli. Aya.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment.
Nani? Mjomba.
Please try again later.
Najua mimi mpaka najihisi kuchanganyikiwa sasa. Da.
Unachanganyikiwa kwa kipi? Nakuuliza wewe, unachanganyikiwa kwa kitu gani? Wewe uchanganyikiwe ni kama nani kwa Mkweche? Mbona nashindwa kukuelewa wewe? Kwanza unaendelea kumfuatilia mjomba wangu wewe kama nani?
Mjomba, ina maana umesahau mimi ni nani?
Oh. Nimeshavurugwa mjomba. Unajua akili yangu tayari imesha confuse. Kumbe wewe ni Zakia. Samahani mjomba wangu.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Lakini sasa tutafanyaje sasa?
Inafikia wakati mimi mwenyewe napatwa na mashaka, kwa sababu hata kile kitabu changu ninachopendelea kukisoma kila siku sikioni ndani. Ila usitie shaka mjomba, mimi nitajua jinsi gani ya kufanya. Ngoja niende ndani, kuna kitu naenda kufata na kuja tuongee vizuri, sawa?
Sawa.
Haina shida. Ah, Mkweche. Mkweche ananikimbia mimi mjomba wake. Hey.
Amina. Amina.
Sana. Hey, mjomba, naona changanyikiwa vibaya, sio kiko bana.
Hey. Ah, kumbe ni mguu wa kuku. Excuse.
Sasa mjomba, mimi nakusikiliza wewe, unajua.
Usijali mjomba. Unajua nini mjomba? Napatwa na mashaka. Kwa sababu nilipoingia mule ndani nilikutana na wafu.
Wafu?
Ndio, ni wafu. Sasa hapa tayari nimeshapata picha. Kama nilivyokueleza kuhusu kile kitabu, inawezekana fika kwamba Mkweche atakuwa amechukua kile kitabu. Kwa sababu nakumbuka mimi nililala. Atakuwa kachukua kaenda nacho makaburini na kwenda kusema anavyojisikia yeye kusema. Na ndio maana unaona matatizo haya.
Mjomba, maneno yako ni ya kweli.
Hey.
Itakuwa kweli Mkweche kaelekea makaburini kwa sababu alilizungumzia hili.
Kwa hiyo na wewe unajua eh?
Hapana.
Ah, nasema na wewe unajua.
Alizungumzia tu yeye.
Tayari wewe ushaenda masiara, si ndio eh? Wewe unajua kila kitu, si ndio mjomba? Ah, mjomba, unacheza na mind yangu eh? Sawa. Usiwe na shida. Ila ninachoomba kitu kimoja, sawa? Kwa siku ya leo sio ya kurudi tena nyumbani, kwa sababu nilipojua wale wafu ni hatari sana. Umenielewa mjomba? Inachotakiwa sasa hivi tutafute sehemu mimi na wewe, sawa? Leo tukae, kwa sababu mimi na mjomba wangu Mkweche hatuzuliani. Sawa mjomba? Umenielewa? Simaanishi hivyo unavyofikiria wewe, sawa? Ehe, kinachotakiwa sasa hivi tuhakikishe tunapata kile kitabu pamoja na Mkweche wake.
Sawa mjomba, mimi
Tukikipata hicho kitabu kila kitu kitakwisha. Umenielewa mjomba? Haya.
Kwa sasa tunafanyaje? Mimi nishakuelewa ile sana, yani ile na fresh tu.
Mimi nakusikiliza wewe. Lete pesa.
Na fresh tu. Pesa kama kiasi gani?
10,000.
Hii 10,000? Wewe vipi? Mimi nikajua ile kwa jelo, yani nakula tu kama kawaida, nitoe 10,000 ili iweje wewe?
Ha. Lete hiyo hela, kama vipi niondoke mwana nicheleweshe.
Sema ile hela nini ile sana yani.
Hapa fresh. Nakusikiliza wewe.
Sasa tunafanyaje sasa mpango wa gesti nini ile sana yani?
Guest ya nini? Lete hiyo hela guest. Peleke na kupajua mimi.
Ah, kama bei gani?
5 tu pamoja na hiyo 10,000.
Nikajua naongeza 2,000 hapo ile sana, tunaenda kula mzigo nini fresh.
Kuna guest gani 2,000? Lete 5,000 hiyo, tunachelewa.
Sema sio fresh, nila hela zangu. Hapo ile fresh.
Hapa fresh.
Toto mimi nakuelewa wewe hapo.
Mjomba, wewe usikii njaa?
sasa kwa nini sisikie njaa mjomba? Kwani kuna chakula?
Ah, nishavurugwa mjomba. Hata mimi mwenyewe nashangaa kwa nini naongea kitu kama hicho. Ila usijali. Mimi kuna kitu nataka nifanye. Ila nisubiri nakuja. Sawa?
Sawa.
Haya mjomba. Usiondoke hapo.
Mimi siwezi kuondoka mjomba, nakusubiri.
Yaani usiondoke mjomba. Sawa? Haya, kamata hii silaha.
Suzi. Suzi. Mdogo wangu, hiki hebu nipe hiki kitabu umekipata wapi hiki?
Nilipokuwa natoka hivi kule juu sasa nikawa nimekiokota pale maeneo makaburini. Pale maeneo makaburini ndio maana nikawa
Ina story nzuri sana kwa sisi wakongwe.
Umekipenda?
Kina story nzuri sana sisi. Sasa hiki kwa huu ustaarabu kilivyo hiki unatakiwa kutafutia jalada Suzi. Jalada nzuri ukikee hii ikae kuna muonekano mzuri.
Sawa.
Basi hiki tunaweka hapo ndani.
Umekipenda kaka? Haya.
Tutakipitia baadaye.
Sawa.
Haya. Usisahau hiyo.
Haya kaka, sasa sawa.
Ah.
Mkweche. Rafiki yangu Mkweche.
Sauti ya Motika au ya zombi?
Ya Motika hapa.
Haya, sawa.
Mimi nataka nikueleze kitu moja. Gari haiwezi kutembea bila mafuta. Na sherehe haiwezi kafutia bila chakula. Sasa mimi nasikia njaa kubwa sana, nasikia tumbo na nakuangulia kuangulia, tafikiri kuna mtu yuko na kijiko tumboni.
Unasikia njaa? Yaani marehemu bibi katika maisha yangu alisha kunihadisia kabisa. Anasema kipindi cha nyuma alikuwa anasikia sauti ya njaa kubwa ina miungurumo. Na leo Masai kwa mara nyingine unaniambia unasikia njaa. Ni jambo zuri sana.
Na mimi hiyo sikupingi. Maana ilikuwa zamani sikuamini, lakini kitu niliyoona jana usiku ilikuwa natazamaga kwenye TV mpaka sasa hivi nasikia mwili wangu kama nina mtu ananitamba tamba.
Yaani sasa hivi uoga wako unafikia tu unaona kama mtu anakupapasa hivi.
Ndio.
Huyo maaba huyo.
Sasa inakuwaje kuhusu chakula?
Jambo la msingi mimi ninavyoona kikubwa kabisa. Kama unasikia njaa, tunatakiwa mimi hapa nitoke hapa nikatafute sehemu yenye maji mengi.
Ndio.
Umeelewa? Nikuchotee maji na sisi wote tunywe kwa pamoja. Tutakapokunywa maji tumbo litajaa, utajihisi umeshiba. Chakula tutaenda kula nyumbani.
Hiyo ni tekniki ya wapi?
Hiyo ya vita hiyo. Ehe, kwa tupate maji tunywe ili tushibe, tumbo lijae tu.
Umenikumbusha kitu moja. Hata sisi kule kwenye boma Masaini, kama anapigana vita, inafika wakati chakula mna, ng'ombe inakuwa ni moja, tunaanza kunywa damu kwanza.
Du?
Na ndio maana ile useme Uswahili leo napata kwamba anasema damu nzito kuliko.
Maji.
Leo nimethibitisha hiyo. Kwao nenda kafanya haraka, leta hiyo maji.
Kwa hiyo msemo wangu mimi methali yangu umeelewa eh?
Ndio.
Basi subiria maji unywe. Ujaze tumbo, sawa?
Ya msingi.
Tulia hapo, sawa?
Usichelewe si rafiki.
Komaa.
Concert.
Sasa kwa nini usiishi?
Sijategemea.
Anakuja.
Baba. Tuendelee bwana.
Kaka mimi. Yaani nimetoka kule mpaka huku.
Mdogo wangu. Hata sielewi hii ni hali gani inatokea. Mambo gani yanatokea kwetu sisi jamani, kwa nini?
Mimi yote anajua. Wanakijiji wanakuonea hivi kwa sababu umeshinda bahati nasibu. Mimi najua tu.
Kweli. Kweli, hiyo wangu mwingi haujakosea. Yaani sasa hivi baada sasa hivi mbona kitambi kinapungua kitambi? Sasa hivi kinapungua wazi wazi, kitambi kinapungua. Mwili unaisha, kilima hivi.
Mimi hata siendelee tena.
Lakini najua tu. Tutaoneshana. Tutaoneshana.
Mimi hata siendelee tena mimi.
Kaka. Kaka. Naomba saidia mimi maji ya kunywa.
Nashukuru sana kakaangu, nitakupa maji. Ila na mimi unisaidie kitu kimoja rafiki yangu. Umeelewa sijui? Mimi tatizo nyumbani nimepotea. Naomba unisaidie kakaangu, unioneshe wapi njia ya kutokea kwa mjomba wangu tafadhali mjomba. Kwa mjomba.
Do you know me?
Eh?
You know me?
Wewe nani?
Motika.
Motika wewe?
Eh.
Hebu ongea Kimasai.
Aronauda. Atwa.
Kweli mfugaji.
Mkweche. Mkweche ana akili za ndugu. Yaani vitu anavyofanya na ndugu ni vitu ambavyo tofauti. Yaani akili zake za ndugu ndugu. Yaani mimi nimekuwa muasi wa nyumbani kwangu. Na kama kulini mimi kama mtoto mkiwa. I can't believe.
Ah, mjomba huyo.
Oh, mjomba.
Shikamoo.
Marahaba, karibu sana.
Asante, naona unasoma soma.
Mjomba bana, tunakumbuka yale mambo ya kale.
Sawa, sio vibaya. Vipi, Mkweche nimemkuta?
Ah, Mkweche, kwani hujapishana naye huko ulipotoka?
Hapana, sijakutana naye.
Basi itakuwa amekwenda kwa rafiki yake Motika. Si unamfahamu Motika? Ndo atakuwa ameenda huko.
Basi sawa mjomba, acha mimi nimwahi.
Haya mjomba, karibu sana bwana. Haya.
Samahani, mbona unatuangalia hivyo?
Mimi na shida na hicho kitabu.
Kitabu?
Labuda nizungumze kitu kimoja. Kwanza mimi natoa shukrani za dhati kwa kukipata hiki kitabu, kwa sababu hiki kitabu kingeleta balaa kubwa. Umenielewa tipwa tipwa?
Nimekuelewa mzee wangu.
Kwa hiyo ninachokiomba kutoka kwenu, muendelee kunisubiri hapa. Mimi naenda kushughulikia hili tatizo. Natumai kwa kupatikana hiki kitabu hata Mkweche hapa yeye atapatikana.
Sawa, kwa hiyo.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Zakia, naomba ubaki na wageni hapa.
Sawa.
Hakikisha asiondoke mtu yoyote, kwa sababu hiki kitabu kisingepatikana kungekuwa na balaa kubwa sana hapa. Haya.
Kisha
Haya.
Haya mjomba, we makini.
Haya.
Acha kuota.
Hapana. Iko kweli kweli.